Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara John Wegesa Heche amemwelezea marehemu Selemani Bungara maarufu kama Bwege kama mtu ambaye aliyesimama imara kuwapigania wananchi kila anapopata nafasi huku akiwa hayumbishwi. Heche amezungumza hayo leo Machi 31, 2026 aliposhiriki mazishi ya Bwege Kilwa Kivinje mkoani Lindi na kueleza kuwa Bwege mwenyewe alimpenda sana mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kutokana na misimamo yake. Pamoja na hayo, Heche ameeleza kuwa kama Lissu asingekuwepo gerezani, basi siku ya leo angeshiriki mazishi ya Bwege kutokana na kuwa pia yeye alimkubali marehemu Bwege.
Wananchi wa Kilwa, nchi hii ni ya kwetu na tuvumiliane. Mheshimiwa DC na chama chako na CCM, tuvumiliane. Watu wanapodai maji, wanapodai miundombinu, wanapokataa wasiuawe, hawamkosei yeyote, wanadai haki. Na Said Bungara alipigania haki. Watu walipopigwa risasi hapa mwaka 2017, 2018, mpaka msikitini wakakamatwa watu. Hiyo hoja tumeiendesha bungeni akiwa anaiongoza, hakuna mbunge amewahi kupigana hivyo. Nasema uongo? Hoja ya korosho, kama mnasahau, ile tunayoitwa export levy, ilipotaka kuchukuliwa kibabe, Said Bungara alichangia bungeni na akamtaka aje kupokea maandamano watu wa Lindi. Aliwapenda sana nyewe watu wa Lindi, watu wa Kilwa, watu wa Kusini. Kusini ni sehemu ambayo imekuwa haijatendewa haki katika nchi. Kuna mbuga kubwa ya wanyama ya Selous, zungumza pale, zungumza madini ya hatari duniani, uranium iko Selous hapa. Mnajua hamjui? Kuna gesi hapa, futi za ujazo trilioni 54.5. Leo Mashariki ya Kati imechafuka hapo. DC, chama chako kingekuwa kinaona vizuri, leo hii ilikuwa fursa ya sisi kutoka kwenye umaskini milele. Said Bungara alikuwa haya na aliyapigania. Nasema uongo? Nachowaahidi kwa niaba ya chama chetu, kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu ambaye najua angekuwepo angekuja hapa kumzika Bwege. Bwege alimpenda sana Lissu. Maneno ya mwisho aliyasema juzi, mlimsikia. Alimwamini sana. Na Lissu yuko kwenye kuta za gereza. Nataka niwaahidi chama chetu kitapigania yale yote aliyoyaamini. Haki za watu, rasilimali za nchi yetu kutumika kubadilisha maisha yetu. Wewe ukiugua, mtoto wako akiugua, atibiwe hospitali anayotibiwa mtoto wa DC na mtoto wa rais. Hakuna kosa katika